Nina bahati moja kwamba ndiyo mwenye fursa ya kupewa taarifa zote zinazohusu chama chetu na kinachoendelea ndani ya chama chetu. Ni aibu unapomuona mtu mzima anatumia jina la kiongozi wake kwamba huyu ndio amenituma, huyu ndio amenipa fursa, huyu ndio ameniambia nijiandae kuchukua fomu kwa nafasi fulani. Kiongozi anayedhamiria kuwa kiongozi na anayejiamini hahitaji kuwa na mkoba pembeni wa kumsaidia kuongeza kasi. Hahitaji kutumia jina la kiongozi mwingine ili afanikiwe. Kiongozi anayejiamini anajipima, anaangalia nafasi yake, anajitathmini, anachukua fomu kwa vigezo na sifa za kwake na sio sifa za mwingine. Kiongozi ambaye CCM oye! CCM oye! Kiongozi tunayemtaka, kiongozi mwenye dhamira ya kutupeleka mbele, tumtathmini kwa sifa zake. Tusimtathmini kwa kuwa wa mtu fulani. Kiongozi wa mtu fulani hana dhamira njema na chama chetu. Kiongozi mwenye dhamira njema ni kiongozi anayesimama kwa miguu yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa wote miguu miwili. Wewe unayeongeza miguu miwili mingine au minne au sita, we mwenzetu una changamoto. Hatuhitaji viongozi wa namna hiyo. Tunahitaji viongozi ambaye akisimama unasema naam, huyu ni kiongozi. CCM oye! CCM oye! Inatia aibu sana. Mimi ninayepokea taarifa ni wanong'oneze. Humu kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa mwenyekiti wa chama chetu. Kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa makamu mwenyekiti bara. Kuna watu waliojitengeneza kuwa wagombea wa makamu mwenyekiti Zanzibar. Kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa katibu mkuu wa chama chetu. Kuna watu wamejitengeneza kuwa wagombea wa naibu katibu mkuu bara. Kuna watu wamejitengeneza kuwa wagombea wa naibu katibu mkuu Zanzibar. Sisi ni viongozi tuliopewa dhamana ya kusimamia katiba, kanuni na miongozo halali ya chama chetu. Msitupatie wagombea kabla ya muda. Wagombea wote tutawapata kwa muda, kwa utaratibu, bila kuangalia sifa za pembeni. Tutaangalia sifa za mgombea. Tunamwangalia huyu kwenye chama chetu, tukimtuma kutafuta kura za chama chetu ana uwezo huo? Tukimwambia waunganishe akina mama ana uwezo huo? Sifa zake zinaendana na huo uwezo tunaoukusudia, tunaouona? Tukitaka awe ni msingi wa kujenga uchumi wa jumuiya yetu, sifa hizo anazo? Tukitaka aende akatusemee mahali, watu wakimpokea watasema naam, huyu ametoka UWT. Tunataka mtu ambaye muonekano wake, matendo yake, tembea yake, kuongea kwake, kuwazungumzia wenzie na kila kitu vinaendana na hadhi ya jumuiya yetu. CCM oye! Kiongozi wa jumuiya kubwa kwenye chama chetu kama UWT, jumuiya mama, lazima afanane na jumuiya yetu. Lazima akisimama watu waseme naam, mwenye jumuiya yake amesimama. Hatutaki viongozi ambao wao ni mabingwa wa kukopa sifa za wenzao walizojijengea wenzao ili wazitumie wao. Tunataka kiongozi ambaye akisimama wote tunasema hapa tuna kiongozi. Jumuiya hii imekuwa na historia hiyo mpaka leo. Tusiharibu historia hiyo tunakoenda. Tuchague viongozi kwa awamu na kwa muda unapofikia. Leo hii kuna watu wanatembea na mwenye viti mfukoni.
Mimi mwenyekiti wangu fulani. Nani kakwambia? Moja ya shida kubwa ni kwamba huwa tunajipa majukumu ya Mwenyezi Mungu. Tunaanza kujitengenezea umungu ndani yetu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa fursa ya mtu kuwa na nafasi fulani na sio mwanadamu. Wapo wote hapa tuna ushahidi, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwani hapa hamna mtu alikuwa na mategemeo na akagombea akakosa? Kwa nini? Kwa sababu wewe matamanio yako sio makusudio ya Mwenyezi Mungu. Unachotamani wewe sicho anachopanga Mwenyezi Mungu. Kuna watu hapo unaweza kukuta hata hana nia, hajasema, hana muda, haongei, anasubiria muda. Siku akijitokeza wote mkasema hata huyu sasa kaja hapa sawa. Huyu ndio anatufaa hapa. CCM oye! Sasa hivi ngazi ya taifa tuna viongozi na wala hatuna muda wa kubadilisha leo, tutabadilisha muda ukifika tutapotangaza nafasi. Mwenyekiti yupo, makamu yupo, manaibu katibu wakuu wapo, lakini na katibu mkuu yupo. Wenye viti wa mikoa wapo na wabaraza wa mikoa wapo. Ukijipitisha sasa hivi unavunja kanuni, unakiuka taratibu. Na sisi watu wangu tumewaweka macho, wanaendelea kufanya kazi hiyo. Hatulali wala hatupoi mpaka muda ufike. Na unajua hamna kitu kizuri na rahisi kama kukata jina la mtu aliyokiuka taratibu. Wala huna shida, huhitaji kujadili wala kuongea na mtu. Umekaa peke yako unaangalia huyu huyu. CCM oye! Nitoe onyo kwa makatibu wangu wa jumuiya. Najua toka mmekuja mnazungushwa tu hoteli hii hoteli hii. Habari ninazo. Na bahati mbaya, CCM oye! CCM oye! Habari ninazo. Najua makatibu wangu wa jumuiya kwa orodha, kwa ushahidi na kila kitu, mnazungushwa kutoka hoteli moja kwenda nyingine. Leo mpo Kibo, kesho mpo Dodoma hoteli, kesho kutwa Kidia, wiki ijayo kule. CCM oye! CCM oye! Narudia, natoa onyo kwa makatibu wangu. Nyinyi ni wakurugenzi wa uchaguzi. Sitamani wala nisingependa kuona mnaingia kwenye ushabiki wa kutafuta na kutengeneza wagombea. Narudia kwa mara ya tatu, naonya kwa makatibu wangu, ninyi ni wakurugenzi wa uchaguzi. Labda sijui kwa sababu anasema huku na tabasamu, lakini namaanisha najua kwamba nyinyi mnahama hoteli moja kwenda nyingine. Kazi ni nzuri ukiikosa, lakini ni mbaya sana ukiwa nayo. Ukitaka kujua, tafuta mtu aliyekuwa nayo akaikosa. Na bahati mbaya kubwa, hao mnaowahangaikia hawana uwezo wa kuwasaidia kuwarudisha kwenye nafasi siku utapoikosa. Acheni kubebana bebana kwenye hoteli moja kwenda nyingine. Mnaiaibisha jumuiya yetu, mnaiaibisha chama chetu. Mmepewa dhamana ya kuwa watendaji, kaa kwenye utendaji, simama kwenye utendaji. Acha kubeba wenzio, nenda mwenyewe kama unaona kuna haja ya kwenda. Kubeba wenzio, kuwazungusha kama pia, sio wajibu wala majukumu yako. CCM oye! CCM oye! Niwasisitize, wanawake mna nguvu sana, na ndio maana mnaposema ni jeshi kubwa, ni kweli kabisa, nyinyi ni jeshi kubwa sana. Changamoto moja tu ni kwenye kipengele cha kupendana, kusemeana mema, kusemeana mazuri, kusemeana mambo ya faraja na kulindana. Mna changamoto kubwa sana. Hiyo ni lazima muitambue na mtafute njia ya kuibadilisha.
Wanawake mkiamua hamna linaloshindikana. Narudia tena, wanawake mkiamua hamna linaloshindikana. Amueni sasa kwa kuwa na dhamira ya kupata viongozi bora, kupata viongozi ambao wataendelea kuifanya jumuiya ya wanawake Tanzania kuwa ndio nguzo ya chama chetu, kuwa ndio msingi wa ushindi wetu.
Vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.